بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, katika risala hii ya talkhis صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها، يا العلامة الفهامة محدث العصر مفتي الأنام الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. Tulishilia katika masala ya 66, 66, na leo tutaanza masala 67, 67 aliyoyapa unwani ndogo tartilul Qur'an. Qala rahimahullahu ta'ala: tartilul Qur'ani, tartilu al-Qur'ani, kuiratili Qur'ani, kuiratili Qur'ani katika swala. Kitabu chetu kinazungumzia mambo ya swala hiki. Kwa hiyo tartilul Qur'ani katika swala. Nini maana ya tartil? Tartil maana yake kuitoa kila herufi kutoka katika sehemu yake inayotokea herufi hiyo na kuipa herufi hiyo sifa yake na haki yake, kama vile madda ukairefusha, ukaitia fatha, ukaitia kasra, ukaisoma Qur'ani katika swala kama ilivyoshushwa na Allah tabaraka wa taala. Husemwa kilugha rattaltu alqur'ana tartila, rattaltu nimeiratili Qur'ani, rattaltu alqur'ana tartila, maana yake tamahaltu fil qiraa, tamahaltu fil qiraa, nimesoma taratibu taratibu, walam a'jal, wala sikuwa na pupa na haraka katika kuisoma Qur'an. Ndio maana tartil, tartilul Qur'an. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo ikiwa hili ni jambo latakikana katika sala, basi wale ambao wanaisoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani hususan kana kwamba wamelazimishwa, si jambo la sawa sawa. Kwa hiyo ukijua kwamba kuna msikiti wanasoma Qur'ani bila ya tartili, kwa maana hawachungi, wakazisikilizisha zile herufi zikatoka katika mahala pake, wakawa wanapupa katika usomaji kiasi kwamba herufi nyingine wanazitafuna tafuna, si jambo la sawa sawa. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna msikiti unafanya hivyo, ukwepe, ukwepe, tafute msikiti mwingine hata kama utakuwa uko mbali. Anasema rahimahullahu ta'ala, wasunnatu, masala 67, wasunnatu an yurattila alqur'ana tartila, na kilicho sunna An yurattila alqur'ana tartila, aisome Qur'ani kwa tartili. Kwa maana hii niliyotaja hapa, taratibu, asiwe na pupa, azitoe herufi kutoka mahala pake, nuni aitoe inapotokea katika makhraji yake, kadhalika ghaini aitoe katika makhraji yake, matoleo yake, zile hurufi ambazo ni nzito azichunge kwa uzito wake, na masala kama hayo. La haddan, asisome kana kwamba iko usingizini. La haddan, asisome kwa upole mno, wala ajala, wala asisome kwa uharaka mno. Yote haitakikani, kwa sababu bora ya mambo ni ya kati na kati. Tumeelewana vizuri hapa? La haddan, sio kwa kubweteka mno, kwa upole mno ukawa umekithirisha. Alhamdulillah wasema ni imamu ya Fatiha itaisha dakika ngapi? Nusu saa nzima tamalizika al-Fatiha mathalan. Wala ajala, wala asisome kwa uharaka. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim wala dhalin. Katika baadhi ya misikiti wanafanya hivyo mwezi wa Ramadhani. Tumeelewana? Wote wasikatu mwisho mwisho zile de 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 zile qalqala, kudhirisha qalqala basi. Bal qira'atan mufassaratan harfan harfa, bali ni kisomo chenye kufasirika na kusikika herufi kwa herufi. Herufi tunaisikia, nuni imetamkwa, wau imetamkwa, be ameigusa, te naye ameitaja, kila herufi ameitaja. Na ndivyo kilivyokuwa kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi ya Mama Hafsa radhiyallahu anha kwamba Mtume alikuwa akisoma kwa upole na kwa taratibu, hatta kana yurattilu surata hatta takuna atwala min atwala minha. Anasema alikuwa Rasul alayhi salatu wasalam yurattilu surata, yurattilu as-surata, anaisoma sura kwa tartili, kwa utaratibu, kwa kutoa herufi katika makhariji zake, hatta takuna atwala min atwala minha, mpaka hii sura inageuka inakuwa ndefu kuliko ile sura, kuliko sura iliyokuwa ndefu dhidi yake au mbele yake au juu yake. Jinsi anavyosoma, yani mpaka akimaliza mtu kama mathalan anasoma wala adiyati dhabha, wala adiyati mathalan na wal layli idha yaghsha, ipi kubwa ipi ndefu? Wal layli wala adiyati ipi ndefu? Wal layli. Kwa hiyo anavyosoma wala adiyati kwa tartili mpaka inakuwa ndefu kushinda wal layli idha yaghsha, au inakuwa ndefu kushinda watini wa zaitun. Na aya ni fupi na aya zile ni nyingi, lakini ile taratili yake anavyoisoma Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na hurefuka ile sura sio kwamba inazidi aya, ni kwa sababu ya ule usomaji wake. Na ndio maana wanasema ulama katika hii hadithi niliyotaja, fihi istihbabu at-tartili fi tilawati al-Qur'an. Katika hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yurattilu surata hatta takuna atwala min atwala minha, kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam alikuwa akiisoma sura kwa tartili na kwa utaratibu na kwa upole, lakini sio ule upole wa hali ya juu, upole wa kati na kati, mpaka inakuwa sura ndefu kuliko ile sura iliyokuwa ndefu kuliko sura hiyo. Ndani yake hii hadithi wanasema kuna istihbabu at-tartili fi tilawati al-Qur'an, kwamba mtu anatakiwa aisome Qur'an kwa tartili. Idhil maqlubu min tilawatihi at-tadabburu fi ayatihi, kwa sababu linalotakikana katika usomaji wa Qur'ani ni watu wazingatie zile aya za Qur'ani.
Kusudio ni mazingatio. Sasa huyu imamu wetu wa tarawehe anaposoma haraka haraka hivi wala hatusikii sisi, hatupati ile lengo ambalo limekusudiwa sisi maamuma kuisikiliza Qur'ani inaposomwa, lengo halifikiwi. Kadhalika katika malengo, mbali na kuzingatia aya zake, kujikumbushia zile maana nzuri zilizopo ndani ya aya hizo. Unaposomewa unakumbuka mambo, unakumbuka mambo. Tajwa aya labda za istiwa, unakumbuka istiwaullahi, Allah kuwa juu ya arsh. Unakumbuka neema ya aqida ahlus sunna juu yanavyoitakidi juu ya Mola wao kuwa juu ya arsh. Kwa hiyo unakumbuka zile maana. Mfano unakumbuka kadhalika juu ya kuwaradi watu wa batil. Katika sura Taha kuna aya inasemaje ile ambayo ulama wanastadili nayo juu ya kwamba sifa ya kuzungumza, Allah anazungumza ni sifa yake. Mola wetu sisi anazungumza atakapo, anazungumza kitakacho. Aya 89 ya sura Taha. Kabla aya hiyo, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya, akawatolea mwanandama ambaye alikuwa na mvumo anasikika, akawaambia, wakasema huyu ndiye Mungu wenu, huyu ndiye Mungu wa Musa, huyu. Kwa hiyo Allah kukataa kwamba huyu hana uungu chochote, akasema afala yarauna alla yarji'u ilayhim qawla, hivi hawakuona wale wanaomuita yule mwanandama kwamba ni Mola, kwamba huyo mwanandama hakuwa na uwezo wa kuwarudishia kauli, hasemi. Vipi awe Mola asiyesema? Hii ni dalili kwamba Allah anazungumza, Mola anazungumza. Kwa hiyo ikakupitikia mfano wa aya kama hii, ukawa wewe unakumbuka na unafanya istimbathi ya mambo mengi katika hiyo aya, ili Mola awe Mola awe anasema. Mwanandama Allah asema, amesema hasemi mwanandama. Afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo vitu kama hivi vikawa unavisikia vizuri kutoka kwa imam, unakuwa na tadabbur na tatadhakkar maa hadhihi almaani albahira. Allah amesema kwenye Qur'ani juu ya hili katika sura Sad aya 29, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, hicho ni kitabu tumekiteremsha kwako, mubarakun, kilichojaa baraka, liyadabbaru ayatihi, ili wazizingatie aya zake, ndo lengo hilo. Waliyatadhakkara ulul albab, na wakumbuke wale watu wenye akili timamu. Tutazingatia wakati gani na wewe wasoma kwa spidi? Tutazingatia wakati gani na wewe unazimung'unya zile aya na kuzitafuna herufi unazimung'unya? Tayeb, anasema rahimahullah, bal qira'atan mufassaratan harfan harfa, bali ni kisomo cha upole chenye kufasirika na kusikika herufi kwa herufi. Wayuzayyinu alqur'ana bisawtihi, na anatakikana msomaji wa Qur'ani katika sala na nje ya sala aipambe Qur'ani kwa sauti yake, aipambe Qur'ani kwa sauti yake. Na haya masala kwanza ya kabla ya kuzungumza kuipamba Qur'an, kuisoma Qur'an kwa taratibu, Yani halitakikani tu hapa duniani kwamba limeisha, mpaka ile siku ya kiyama wataambiwa watu waisome Qur'an kwa taratibu. Na mtu asijakafahamu kwamba kuisoma kwa taratibu ni kule kughani wanakughani watu wale wanashindana kwenye kughani Qur'an, wanaweka mikono yao kwenye masikio, wanatetea, wanasema anatetea huyu, anatetea Qur'an. So wale lile wamelikataa ahli ilm, bali jambo la kuisoma Qur'an kwa tartili mpaka siku ya kiyama, mpaka akhirah, kama ilivyokuja hadithi aliyoitaja al-Imam Tirmidhi na al-Imam Abu Daud, na lafdhi yake ni lafdhi ya al-Imam Abu Daud kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Amr ibn al-As. Anasemaje hii hadithi? Yuqalu li sahibi al-Qur'an, itasemwa siku ya kiyama wakati wa kuingia peponi, li sahibi al-Qur'an, kwa yule mtu wa Qur'ani. Itasemwa wakati wa kuingia peponi kuambiwa yule mtu wa Qur'ani. Mtu wa Qur'ani ni nani? Anayeuza misahafu? Mtu wa Qur'ani ni yupi? Al-Imam Muhammad Shamsul Haqqi Al-Azim Abadi rahimahullah, mwenye Auni al-Ma'bud, anasema man yulazimuhu bitilawa, ni yule anayelazimiana na Qur'ani katika kuisoma. Analazimiana na Qur'ani katika kuisoma. Ataambiwa yule msomaji wa Qur'ani ambaye analazimiana nayo, anaisoma na anaifanyia kazi, si yule tu anaisoma alafu akawa haifanyi kazi. Ataambiwaje siku ya kiyama? Iqra wartaqi, soma na upande daraja katika daraja za pepo. Warattil, mahali shahid, warattil, yani usiwe na papara katika kuisoma hii Qur'an. Rattil, soma taratibu. Warattil, na usiwe na papara katika usomaji wako wa kuisoma Qur'an. La tastajil, kama kunta turattilu fi dunya, kama ulivyokuwa duniani umewekewa sharia wewe kuisoma Qur'an kwa tartili, ndio hivyo Allah anasemaje? Warattilil Qur'ana tartila, aya hiyo. Fa inna manzilaka inda akhiri ayatin taqra'uha, kwani manzila yako, pepo yako, daraja yako ni ile aya ya mwisho utakayoisoma. Kwa hiyo soma taratibu, uwe unapanda juu. Kama una juzuu moja, basi utaishia hapo kwenye pepo ya juzuu moja. Mwenye tabaraka utamwona huyo anakupita. Kama una juzuu mbili, utamwona mwenye juzuu tatu huyo anakupungia mkono. Bye. Utabaki wewe si uko pamoja wewe? Mwenzio libidiisha. Wewe si ulikuwa umeshughulika? Mimi nafanya bidii kuhifadhi Qur'an. Mahalu shahid kwamba tartil yatakikana fi dunya wa tartil yatakikana fi akhirah. Kwa ni jambo ambalo kwamba takiwa watu walizingatie. Wanasema ulama katika yanayochukuliwa katika hii hadithi kwamba hatopata ujira huu mkubwa wa kuambiwa soma na upande juu ila yule aliyehifadhi Qur'ani, kifuani mwake, wa atqana qira'atahu, na akaisoma vizuri kama vile inavyotakikana, ndiye atakayepata ujira huu. Kadhalika na yule ambaye alikuwa akifanyia kazi duniani.